Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Juni 1 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inakuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Naitwa Tumaini Msowoya. Mbunge wa Ubungo Saed Kubenea leo amemtaka Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi kutoa taarifa ya majadiliano baina ya serikali na kampuni ya madini ya Acacia kuhusu makinikia baada ya kubainika kuwa suala hilo halijaainishwa sehemu yoyote kwenye bajeti ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2018-2019.
Sisi tulitegemea bunge letu lipewe taarifa ya kina ya mazungumzo yanayoendelea kati ya serikali na makampuni ya Acacia na mengine ambayo yaliambiwa na TRA hayakulipa kodi ya zaidi ya shilingi trilioni 424. Suala hili ni muhimu sana tukaelezwa Watanzania. Makanikia yako wapi?
Kufuatia hali hiyo, Waziri Kabudi akalieleza bunge na Watanzania kwa ujumla kuwa majadiliano haya yanatarajiwa kumalizika mwezi Juni na ndipo serikali itakapojua taratibu za kulipwa dola milioni 300.
Tumeingia katika majadiliano ya kina ambayo napenda kusema kwamba yanaendelea vizuri na kati ya timu ya serikali na Barrick, na majadiliano hayo karibu yatafikia hatima yake, na kwa mujibu wa ratiba ambayo tulikuwa tumepeana, mwisho wa mwezi Juni au katikati ya mwezi Julai tutakuwa tumefikia katika hatua za mwisho, na ukamilishaji wake ni pamoja na utaratibu wa ulipwaji wa malipo hayo ya dola milioni 300.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewachia huru mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa Jamii Forum Maxence Melo na mwanahisa wa mtandao huo Mick William baada ya kuwaona hawana kesi ya kujibu. Hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Mwambapa amewachia huru washtakiwa hao leo Juni 1 baada ya kupitia ushahidi uliotolewa na mashahidi 6 wa upande wa mashtaka na kuona ushahidi huo hauna mashiko. Katika kesi hiyo, Melo na mwenzake wanadaiwa kuzuia uchunguzi wa jeshi la polisi kwa kukataa kutoa taarifa za kampuni yao. Ayubu Mfaume Kiboko na Pili Mohamed Kiboko wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na kesi ya kuhujumu uchumi kwa kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa gramu 251.25. Washtakiwa hao wamesomewa shtaka hilo na wakili wa serikali mwandamizi Patrick Mwita mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Katika kesi hiyo namba 29 ya mwaka 2018, Mwita amedai kuwa Mei 23 mwaka 2018 katika eneo la Tegeta Nyuki Masaiti wilayani Kinondoni, washtakiwa hao walisafirishwa dawa hizo za kulevya aina ya heroin gramu 251.25. Baada ya kusomewa shtaka hilo, washtakiwa hao hawakuruhusiwa kuongea chochote kwa sababu mahakama ya Kisutu haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo hadi mahakama kuu. Na katika habari za michezo na burudani, timu ya KMC iliyopanda ligi kuu bara msimu huu leo imemtambulisha Mrundi Etienne Ndayiragije kuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Ndayiragije aliyejijengea jina kubwa baada ya kuiongoza Mbao FC kucheza fainali ya kombe la FA msimu uliopita kabla ya kufungwa na Simba mabao 2-1, ametajwa kujiunga mapema na kikosi hicho. Hata hivyo, kocha huyo msimu huu alijikuta katika wakati mgumu katika klabu hiyo na kuishia kutupiwa vilago vyake nje. Hapo ndio tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa ndani zifuate kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti na magazeti hayo na mitandao yake yote ya kijamii utapata maendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asante na alamsiki.